Kutumia Kiswahili. Mwanahabari wetu Rajabu Hassan yuko Zanzibar katika kongamano hilo na ifuatayo ni taarifa yake.
Zanzibar, mji mkongwe na wenye historia ya kusisimua katika upwa wote wa Afrika Mashariki. Majengo katika mji huu yanaeleza ustaarabu wa kale wa kisultani hata leo baada ya Zanzibar kuwa huru. Ukiwa hapa ni kama umezuru mji fulani wa kale miaka dahari iliyopita, na si tu majengo yaliyohifadhiwa barabara, bali pia lugha adhimu ya Kiswahili inayokadiriwa kutumiwa na watu zaidi ya milioni 60 duniani kote.
Kongamano la kwanza la kimataifa la lugha ya Kiswahili linafanyika hapa mjini Zanzibar, ikiwa Zanzibar ni chimbuko la lugha ya Kiswahili.
Leo wawakilishi kutoka nchi wanachama wa Afrika Mashariki wapo hapa katika tafakuri tunduizi kuhusu matumizi ya Kiswahili katika kuleta mabadiliko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tupo wengi hapa, tuko sijui nchi 6 za Afrika Mashariki. Hakuna anayejua zaidi kuliko mwenzake. Na ndio maana tukaitana kwenye kongamano tujadiliane. Tujadiliane na tufikie pahali tukubaliane kwamba huu sasa ndio mwelekeo wa East Africa au Afrika Mashariki, na ndiyo njia ambayo Afrika Mashariki tutapita kwenye kukitumia Kiswahili.
Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Tanzania, ndoto yake ni kuona Kiswahili inakuwa si lugha ya Afrika Mashariki pekee, bali lugha ya Afrika yote.
Nadhani na sisi nia yetu kwamba Kiswahili hakina lazima kusemwa dunia nzima, lakini angalau Afrika nzima.
Katika kukikuza na kukihifadhi Kiswahili sanifu, wanahabari nafasi yao ni muhimu daima dawamu, kama ile ya nahodha katika mashua iliyong'oa nanga.
Sisi tunachangia kwa njia kadha wa kadha, kwa maana kwamba taarifa zipo za Kiswahili, kuna makala mbalimbali, tunafanya mahojiano katika lugha ya Kiswahili vile vile, na kuhakikisha kwamba lugha hiyo kama Kenya kwa mfano ni lugha rasmi na lugha ya taifa. Tunatekeleza hiyo dhima kwamba wananchi wafahamu na vile vile wananchi wafahamu kuitumia lugha hiyo.
Wataalamu wa lugha ya Kiswahili wa hadhi tofauti tofauti wote wako hapa. Hivyo kongamano linatarajiwa kuleta matokeo chanya katika matumizi ya lugha ya Kiswahili kama chachu ya maendeleo Afrika Mashariki.
Tumejikuta katika enzi yetu tunahusika katika kuzinduliwa kwa Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki, ambayo ni chombo kama hicho cha wakoloni, lakini chenye malengo tofauti, kwamba chombo hiki sasa kinaundwa kwa maslahi ya wakazi wa Afrika Mashariki.
Sasa tumechagua kwamba Kiswahili kitumike. Tutakapotoka hapa ni kwenda kutekeleza, na utekelezani ni sawa na kuanzisha mpira katikati ya uwanja. Mpe mchezaji yule acheze na huyu acheze na huyu acheze, mpira utaingia langoni.
Kongamano hili la kwanza la kimataifa la Kiswahili chini ya uratibu wa Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki ni juhudi mwendelezo wa lengo la kukuza na kuendeleza Kiswahili kama lugha ya mawasiliano mapana katika ukanda wa Afrika Mashariki. Rajabu Hassan, KTN News, Zanzibar.
This is KTN News.
So Safaricom ina reward wale customers wanatumia Flex bundles with 3 free Flex units for sending any amount above 100.